Wakubwa wetu wametuchonganisha
Sana.
Wakubwa wetu wametuweka hapa, na sababu ya kutuweka hapa ni kutuficha kile kilichokuwa kinaendelea. Laiti wangelikuwa wanatuletea taarifa ya kile kilichokuwa kinaendelea, yasingetokea haya. Na tunachosikitika kwamba mnazungumza madhabahuni habari za kutokuwa na imani na mchungaji na kufanya njama za kumuondoa. Mimi ndio kitu ambacho nakikataa. Yaani kumuondoa mchungaji kwa aibu. Kwa aibu, kwa sababu ya mgogoro wa Dayosisi ya Konde. Maridhiano ambayo yamefikia hawakufika wengine. Mchungaji wetu alikuwa aliitwa na mkuu wa kanisa. Mkuu wa kanisa ni top. Kuna mtu ambaye hajui mkuu wa kanisa? Mkuu wa kanisa ndiyo top. Na mkuu wa kanisa toka juzi amefunga akaunti zote.
Mpaka za kwetu.
Mpaka za kwetu zimefunga akaunti. Kwa hiyo ujue sasa hiyo ndio mkuu wa kanisa amefunga akaunti. Leo hii unasema mtu mtambui mkuu wa kanisa. Sisi tunaishi kwenye visiwa sisi.
Sadaka leo tunapeleka wapi?
Sisi tunaishi kwenye mtandao. Ukitoka usharika kuna jimbo, kuna diocese, kuna kanisa. Migogoro hiyo waimalize wenyewe wachungaji, sisi tuendelee kuabudu. Lakini habari za kutusomea uchochezi sisi hatuzitaki. Sisi Mwasandongela vikuja wa efya kumwamba tufisosiemu. Hii lugha inatumika madhabahu kwa nini? Mimi ni mtu wa huku, pia ni mtu wa mwamba. Hauwezi ukasema vya mwamba madhabahuni vitoke. Ndio jana walizopanga nani? Ambungu. Alafu niwaambie, subirini. Mkutano mkuu zilihudhuria sharika 14 za jimbo la Kusini. Leo hii walichoadhimia kule dayosisi makao makuu kwamba dayosisi rudi Tukuyu na wachagua askofu mwingine, wanakuja kutuchonganisha huku sisi sharika chache tu. Sharika ambazo hazikuja ndio zije zituchonganishe sisi. Hapana, mkuu wetu wa jimbo umetukosea. Mimi niseme ukweli.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hayo yote yaliyozungumzwa tunaona namna gani ya kuweza kuwafanyia kazi. Watu wamekuja kwenye ibada, tumalize ibada, mengine yote tutayatunza. Maana kuna bado kuna mambo ya maendeleo, kuna kutakiwa mama achangishe hela kwa ajili ya madirisha. Haya ni maendeleo ya ushirika wetu. Kwa hiyo naomba kwamba tuendelee na ibada.
Lazima tutengeneze kwanza, kwanza. Tutengeneze kwanza.
Jina langu naitwa Daniel Asaje Mwakajoka, ni muumini wa kanisa la Lutheran sharika wa Ipinda, na pia ni mwanakwaya ya Fimbo ya Musa. Kilichojiri hapa kanisani ni kwamba ni muda mwingi limetokea hili tatizo la mgogoro wa dayosisi katika kanisa letu la Lutherani, lakini si tukalifumbia kimya, na kiongozi wetu akiwa mkuu wa jimbo akasema, jamani, tunaomba tukae kimya tujue watamaliza namna gani huo mgogoro. Lakini sisi kwa jinsi tunavyoliheshimu kanisa, hata viongozi wetu, tukaamua kutii sheria hizo. Lakini kumbe ndani yake kuna usaliti, kuna barua ambazo zinatoka dayosisi, zinatoka kwenye kanisa kuu, sisi hatuhusishwi. Wakisema mwasomee washarika, hatusomewi. Sasa kulikuwa na barua ambayo ilikuwa ya mkutano wa Uyole, mkutano mkuu wa dayosisi. Walisema tusomewe washarika, tukusomewa, waikaa kimya. Lakini kwa jinsi taarifa tunazozipata kwenye mtandao, tulipata hiyo barua tukaisoma, sema kumbe ndio nyama zinazofanyika. Na hata wajumbe kupelekea kutopatiwa huduma yote ya nauli, ikiwa ni pamoja na posho kwa ajili ya mkutano, walijiendea kwa nauli yao binafsi. Yaliyojiri kwenye mkutano ni kwamba uongozi mpya umebadilishwa, na wale ambao hawakuhudhuria, akiwemo mkuu wetu wa jimbo hakuhudhuria huo mkutano, japo taifa lilikuwa nayo. Kwa hiyo hata kwenye uongozi wa jimbo akawa ametenguliwa, wakachaguliwa wakuu wa majimbo wapya, na wenye vituo vya uchungaji wakabaki pale pale kwenye vituo vyao, akiwemo mkuu wetu na mchungaji wetu Mwasandongela. Sasa leo ikawa inasomwa barua ya kwamba aondoke usharikani, ameusaliti, sijui amesaliti jimbo, sijui dayosisi, eti kwa sababu alihudhuria ule mkutano mkuu, kinyume na taratibu za kanisa. Wao ndo waliusaliti ule mkutano, hawakuenda, ndo maana wakapiwa pembeni. Si hivyo tu, Walifanya mkutano wa kinyemela hapa jimboni Ipinda kwa kudai kwamba eti ule mkutano ulikuwa batili, mkuu wa kanisa wamtambui, basi wataanzisha dayosisi yao ya Ziwa Nyasa, wakati hajui hata taratibu za uanzishaji wa dayosisi. Basi haya majengo ya nani ya KKKT ambayo sisi tunabudia waondoke, wakaanzishe majengo ya kwao, wakatafuta waumini wengine wa kwao kama hajui sheria. Lakini sasa sisi tunabaki na mchungaji wetu, na hiyo barua anasema aondoke, haondoki. Haondoki, anabaki hapa hapa, kwa sababu sisi mchungaji wetu hatuna bifu naye wala hayumo kwenye mambo ya umbea umbea kama wanaofanya wao. Kupigana tujapigana, isipokuwa tumefoka kwa jinsi walivyotaka kumngoa mchungaji wetu. Kupigana hatujapigana, kulikuwepo na amani, isipokuwa kelele zilikuwepo, wala haikuwa ibada tena. Ni kweli wengi hawajatoa sadaka, wakanyoka wasimama kwenye viti, wenye uoga walifikiri labda kutatokea tukio baya, wakawa wametoka nje, wengine wakaondoka kwenda nyumbani. Kwa uvujifu wa amani kwamba labda kulikuwa na vita hakuwepo, na sisi tukuwepo tayari kwa ajili ya kumlinda mchungaji wetu endapo lolote atasema uondoke au usiondoke.
Taharuki iliyotokea leo, wengine tulifikiri kwamba inaweza ikatokea kwa sababu kuna matakwa ya watu binafsi ambao wanataka vitu vyao kwa makusudi yao binafsi, kulitumia kanisa katika maisha yao binafsi, lakini kuna watu ambao wanataka kulijenga kanisa lao la Lutheran Tanzania. Kilichokuwepo ni kwamba jimbo liliamua kwa makusudi, hatujui kwa maslahi ya nani, kukataa kutii mamlaka. Wanakataa kutii mamlaka ya dayosisi, wakati sisi tunajua kwamba hii ni dayosisi, tuko chini ya dayosisi, ni mamlaka makubwa ambayo ni dayosisi. Jimbo kwa kutumia ufahamu wao binafsi na viongozi wao ambao hawajulikani, sijui kama ndio katibu wao wa jimbo, waliamua kwa makusudi kukaa hapa kutumia ardhi ya usharika wetu wa Ipinda, kutuchafulia Ipinda, tuonekane na sisi tulifanya vikao kama hivyo vya kipumbavu. Hakika wametukera kwa namna hiyo. Basi wakaazimia, miongoni mwa maazimio yale, mchungaji wetu wa usharika alikuwa ni mjumbe wa mkutano ule. Kama mjumbe, baada ya kupata maelezo kwamba wao wanakiuka, wanakataa mkutano mkuu, wanamkataa mkuu wa kanisa, wanakataa dayosisi, basi mchungaji aliondoka kwenye mkutano ule. Lakini tulisikia kwamba wakasema tutakung'oa. Sasa kumbe ile nitakung'oa kweli ikawa ni ajenda sahihi kwao, maana wakaleta leo kwenye barua ambayo inasema kwanza wanamng'oa mchungaji wetu aondoke, na huo ubaguzi sisi tumeukataa kwa sababu sisi ni wamoja. Hata Kristo ndivyo alivyosema, muwe wamoja, na ndio katika umoja tunaonekana kama sisi ni watoto wa Mungu.
Kikao chao kikaa kimeisha, hakina ajenda. Mwisho wa siku akasimama mchungaji wa Mbeya, mimi majina kiukweli siwafahamu kwa sababu alitoka Mbeya, mimi nawafahamu wachungaji waliopita hapa asilimia kubwa. Akasimama ni Mwaisumo wa Mbeya. Akasimama akasema hivi, aliongea kwa uchungu sana.
Aliyefukuzwa sinayo. Alifukuzwa sinayo.
Aliongea kwa uchungu kwamba nimetoka Mbeya, lakini leo naondoka. Naondoka na maamuzi yapi? Maana ikaonekana wameongea ongea, hamna alipoandika wala hakuwepo katibu. Sasa tutafanyeje hapa? Eti mimi narudi Mbeya nasema nilikuwa kwa wazazi kufanya nini? Hamna hata tulichokiandika, hamna tulichokifanya. Sasa yale ndo kaa matokeo ya mwisho. Basi baada ya hapo kidogo mkuu wa jimbo akawa anazuia, jamani, tulikuwa tunasema sema tu, tunasema sema lakini tunasubiri kutoka juu, hebu tuyaache tu. Hapana, tuyaandike, lazima tuyaandike. Watu wakachoka, wengine wakaanza kuondoka, hatukujua hatukujia hayo, wengine wakaanza kupanda magari kuondoka, waliotoka mbali wakaanza kuondoka, wakachaguana watu sita, tuandike. Tuandike tuseme jimbo la kusini limekubaliana haya. Sasa kile ndicho ambacho kikatuma wengine kwamba hayo yale mnayoyaona mitandaoni ni yale ambayo waliandika watu sita waliochaguliwa baada ya watu kuongea ongea siku walioitana kutoka sehemu
Waliojiteua sio waliochaguliwa, waliojiteua.
waliojiteua kwamba fulani na fulani tutaongea. Walivyosikiliza, walivyoazimia sasa kwamba tumalize mwisho, kwamba hapa ndo namaliza yale maazimio ambayo sasa na wengine mnayo huko mnayasoma mtandaoni kwamba askofu huyu mchungaji wetu hawamtambui. Walitamka haya maneno humu kwamba kitu ambacho kinakuja sasa kuumiza yale mengine wanaongea kana tu mchungaji huyu, wengine wakawa wanataka nyanyuke siku ile ile tuonyeshe yupo tena na hapa. Bahati nzuri mchungaji alivyoona tu upepo sio, akaenda akaondoka, akakimbia akaondoka mazingira haya. Alivyoondoka mazingira, kwa sababu walikuwa wanatamka maneno mazito, tumkome, tushuti na risasi. Wapo wanajeshi kweli na wanaotamka wanajeshi kwamba sisi huko vitani mtu kama amesaliti sisi hatusemi, tunapiga, tunashuti.
Sasa tukaona mchungaji mazingira sio mazuri, ikabidi mchungaji aondoke kwa sababu alikuwepo. Akaenda kukaa huko msibani, bahati nzuri kuna msiba jirani hapo. Kwa kashika msibani mwanzo mwisho. Lakini tukaona kama yamezungumzwa ni pale tu. Yamezungumzwa ni pale. Tarehe 24 kutoka tarehe 23, tarehe 24 kumbe katibu Ambumbu anasambaza kwa wajumbe wachache wachache ambao yeye ana imani, anaamini kama hawa hawakubaliani na hili swala, anawaelekeza tutafanya vurugu, kutakuwa na vurugu, kutakuwa na vurugu ya kumuondoa mchungaji, kutakuwa na vurugu. Sasa akaenda kusema na kwa mtu ambaye sio msiri. Hivyo kilicho niuma sasa leo mpaka vurugu hizi zinazojitokeza leo ndo namaliza, ndo conclusion yangu. Kwanza jana tulikuwa na kikao cha halmashauri ya usharika wa Ipinda, mliotuchagua na mimi ndo mwakilishi wenu vijana. Tulifika kwenye kikao hicho hapa kanisani saa 9 kamili na kikao kikafunguliwa saa 9:30 tukaanza. Kilivyoanza kikao tukaletewa barua ambazo zimetoka kwa dayosisi. Barua ya kwanza inasema kuhusu kuvuliwa mamlaka askofu. Barua ya pili inasema kuhusu kutochaguliwa kwa mkuu wa jimbo na kukabidhi kituo. Barua ya tatu ni shukrani tu kwamba tunashukuru kwa sababu mmeombea hiki na hiki na hiki na hiki. Sasa pale kidogo zikataka kuanza hoja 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 hoja, lakini tukasema hatuwezi kuhoji jamani, kama ni kuhoji leo tutaanza upya, manake tunauanza mgogoro sisi, kwa sababu kwenye kuhoji tulikuwa ni kule nyuma kwenye vikao. Sasa hivi tunahoji nini? Basi tuzipokee hizo barua. Kweli pakawapo na mvutano mvutano, mwisho wa siku tukaazimia kwamba acha tuzipokee hizo barua. Tumezipokea na baadaye tukasemekana tupange mchango kwa ajili ya kumwaga mkuu wetu wa jimbo, lakini tukaonekana tutakuwa tumewahi sana, maana hatujui anaondoka ni lini, hatujajua anaondokeje, kwa tutapanga tu siku ya kumwaga. Hivyo leo hii barua ambayo imesomwa baada ya ibada iliyoleta sintafahamu, ile ile iliyoletwa sintafahamu mule, ni kwamba kwenye halmashauri ya jana pia mchungaji alisimama kwamba mimi mkutano wa jimbo ambao ulikuwepo jana, kulikuwa na mkutano wa jimbo, mimi sihusiki kule, kwa sijajui yaliyosemekana kule, ila nayasema yale aliyosema mchungaji kwenye halmashauri kwamba mimi kule nimefukuzwa, kwamba mimi ni msaliti, kwa nimeondoka, lakini kwa sababu ni kazi ya Mungu basi tutaendelea kwenda mbele.
Matangazo sio baada ya ibada. Ibada ya asubuhi.
Tulivyoingia mle watu wakahoji kidogo, mengine ataweza kazungumza katibu akatushusha pressure, wale ambao walikuwa hawaelewi akaelimisha watu wanahoji, je, amechaguliwa kihalali kweli? Kihalali kweli? Akaeleza katibu, ataeleza katibu wa kwaya hapa ataeleza, akatueleza, na hisi hilo ndio kwa sababu yeye analijua, nisije nikaeleza tofauti, ataeleza na yeye jinsi alivyotuelimisha sisi kwenye halmashauri mpaka tukafikia hatua ya kuelewa na kukubaliana na lile swala la mkuu wa jimbo kufanya nini, kwamba tayari ishachaguliwa kwa sababu kilikuwa ni kikao halali. Udhibitisho huo tukaupata kutoka kwa mjumbe mmojawapo ambaye alienda kufanya uchaguzi. Basi na wale ambao walikuwa na hasira sana kwamba sio kikao halali wakabaki, he, kumbe sisi tunadanganya, kile kilikuwa ni kikao halali. Baada ya hapo leo inakuja kusoma barua ambayo hata halmashauri haijui, na pia ina uchochezi ndani yake kwamba leo mchungaji wetu Mwasandungila tuanze kupiga mawe, kwa sababu unaposema huyu ni msaliti, alisaliti, mwingine ana hasira kule, kumbe huyu ni msaliti, afanyiwe hivi. Kitu ambacho kimepita hatujui hata ni njia gani imepitia, na ndio maana tumefanya sintofahamu mle ndani. Kiukweli ni jambo ambalo ni la kusikitisha, ni jambo ambalo alimbariki Mungu. Na wengine leo tunaonekana tumesali lakini hatujasali, inabidi tu tuende tutubu kwa Mungu kwamba tumuombe. Ni hasira ambazo zimepita kiasi, kweli tumeshindwa kuvumilia kwa sababu ilikuwa ni uchochezi na tungeacha pale. Huwezi jua mtu atapokeaje habari na atamchukuliaje mchungaji, kumbe hicho kitu hakipo. Kama nilivyosema hapo awali, kiliamuliwa na watu wachache ambao ndo hao walikuja na walitoka wapi, hilo wanasema ni jimbo la Kusini. Kwa hiyo isije kafika mwisho tuwape wazi tukasema jimbo la Kusini lilikaa, labda na sisi alikuwepo mjumbe wetu alituwakilisha kule. Si kweli wala halipo.